Faslu fima yajlibu rizqa wama yamnauhu wama yazidu fil umri wama yankusu. Upambanuzi katika mambo ambayo yanaleta riziki na yanayozuia riziki na yanayozidisha katika umri na ambayo yanapunguza umri. Kuna vitu ni sababu ya kuleta riziki na kuna vitu ni sababu ya kuzuia riziki na kuna vitu ni sababu ya kuzidishiwa mtu umri na kuna vitu huwa vikawa ni sababu ya kupungua umri wa mtu. Haya, anasema kwanza ameanza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la yarudu alqadar illa dua, hakuna kitu kinachorudisha kadari ya Mungu, mpango wa Mungu, isipokuwa dua. Akasema wala yazidu fil umri illa albirru, na hakuna kitu kinachozidisha katika umri ila wema. Fa inna rajula, hakika mtu la yuhramu rizqa, huwa akanyimwa riziki bidhambi yusibu, kutokana na madhambi yanayompata. Kwenye hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumejifunza vitu kwamba Mungu akipanga jambo lake, kapanga wewe uwe fakiri, lakini kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akachangua mpango wake huo akakuruzuku. Una umri mdogo ukamuomba Mungu, kwa kumuomba Allah anaweza akachangua kadari yake hiyo akakuongeza umri. Haya, lakini vile vile kwenye hadithi hii imetoa ushahidi kwamba kuna vitu vinazidisha umri, na katika hivyo ni mtu kuwa mwema, albirru, wema, kutenda wema ndio. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo vinafanya inakuwa ni sababu ya kunyimwa mtu riziki, kama vile maasi. Akasema thabata bihadha alhadithi ana irtikaba dhambi sababu hirmani riziki, imethibiti kwa hadithi hii ya kwamba kufanya madhambi ni sababu ya kunyimwa riziki, hususan alkadhib, haswa haswa uongo. Fa innahu yurithu lfaqra, hakika uongo unarithisha ufakiri. Na leo ndio gonjwa kubwa, gonjwa lililotawala, gonjwa ambalo kwamba limeenea katika midomo ya watu ni gonjwa la uongo. Sawa, eh? Lakini akaja katika sababu ambazo zinafanya mtu riziki yake na kuwa dogo, anyimwe riziki. Anasema kadhaa wa kadhaa naumu subha, kama hivyo kulala asubuhi yamnau rizika, kunazuia riziki. Wa kathratu naumi turithu lfaqra, na kulala sana, kukithirisha kulala kunaleta ufakiri. Wa faqda alilmi aidan, na vile vile kunaleta kukosa ilmu, kulala sana. Mshairi mmoja anasema sururu nnasi fi lubsi libasi wa jamu lilmi fi tarki duasi. Furaha ya watu iko katika kuvaa vivazi vizuri. Wa jamu lilmi fi tarki duasi, lakini kuikusanya ilmu kuko katika kuacha kusinzia, kuacha kulala. Ilmu bwana inapatikana katika kuacha kulala. Wakala baadhum, na baadhi yao wanasema alaisa min alkhusurani anna layalia tamuru bila naf'in wa tuhsabu min umri. Alaisa min alkhusurani, hivi si katika hasara kweli? Anna layalia tamuru bila nafi, kwa kwamba masiku yanapita, zile usiku zinapita pasi na manufaa, wa tuhsabu min umri, na huhesabiwa kwamba ni katika umri wangu. Kumil laila ya hadha, simama usiku ewe wewe, laallaka turshadu, huenda utaongozwa wewe. Ila kam tanamu laila, ni mpaka mara ngapi wewe, ni mpaka lini unalala usiku? Wal umru yanfadu, na umri unakwenda kwenye kuisha.